Bunge linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma na sasa linajadili kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati, ambapo Waziri wa Nishati January Makamba ameliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 2.9 ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, na tayari wabunge wameanza kujadili makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi hii nikaweza kuchangia katika wizara hii ya nishati. Awali ya yote, na mimi pia niwapongeze Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba pamoja na naibu wake, lakini pamoja pia na watendaji wake katika wizara hii. Kwa kweli dira ambayo wameionyesha ya kutuhakikishia Watanzania kupata umeme wa uhakika ni nzuri sana. Mipango yao kwa kweli mimi binafsi naipongeza. Lakini pia hii imeonyesha pia pale ambapo katika michango yetu ya leo wabunge, baada ya kupata semina hizi ambazo zimetupa uelewa mkubwa, nimeona kubwa pia wabunge wengi sana wameelewa mipango ya wizara. Kwa hiyo hongereni sana waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako. Mchango wangu nitaanza kwa sehemu ya umeme wa joto ardhi, yani geothermal. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako hapa umeonyesha kwamba tutapata umeme wa megawati 195 ya umeme wa joto ardhi. Lakini mimi kama mjumbe wa kamati tulivyofuatilia tumeona kwamba bado sheria ya joto ardhi haijakuwa sawa sawa, haijatekelezwa. Sasa mimi najiuliza maswali, ni wapi hasa unaweza kuja kutekeleza kuzalisha umeme wa joto ardhi wakati bado joto ardhi haijatambulika kwamba bado ni sehemu ya madini ama ni sehemu ya nishati? Kwa hiyo naomba unapokuja kuwind up utueleze tayari umefikia wapi. Kwanza sheria haijatekelezwa, haijaletwa, lakini la pili hakujakuwa na miundombinu, la tatu pia bado fidia kwa wanaomiliki maeneo haya yenye joto ardhi haijafanyika. Kwa hiyo tunakujaje kuzalisha umeme huu wakati haya mambo ya msingi bado? Tunaomba unapokuja kuwind up utufahamishe. Lakini kwa upande wa REA tunawapongeza sana, mpango wao ni mzuri kwa kuhakikisha kila kijiji, kila kitongoji kinapata umeme unaostahiki. Lakini kuna tatizo kidogo ambalo limejitokeza. Tulivyotembelea katika kamati, tuliona kwamba REA imepeleka umeme kijijini, lakini nyumba zilizounganishwa ni mbili. Ina maana hapa hakuna maandalizi mazuri, watu hawakuandaliwa. Na pale tayari kuna mkandarasi tayari ameshalipwa umeme, watu waliopata ni watu wawili ama watatu, lakini zipo nyumba za jirani hazijapata kwa sababu hawakuandaliwa. Mimi nashauri kabla ya kufika pale wananchi waandaliwe, wafanye fitting ili wote waenjoy ule umeme unaokwenda pale wa REA. Lakini jengine pia ni hili suala la ujazilizi. Mimi naona REA tunakwenda kwamba kwanza tulianza mita moja, alafu tukaenda mita mbili, alafu tunaenda ujazilizi, yani tunakwenda mwisho tutafika hata majina mengine hatuyafahamu. Kwa mimi nashauri kwamba sisi lengo letu sio mita moja, sio ujazilizi, lengo letu ni kuwapa umeme wananchi wa uhakika. Kwa maana hiyo tuhakikishe ile sehemu ambayo tunadili nayo basi wapate umeme wote, tusio tunarudia. Hili jambo linatutia hasara kama taifa. Kesho tunarudia, kesho mkandarasi huyu, kesho mkandarasi huyu, linatutia hasara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili naomba ulichukue pamoja na timu yako mliangalie ili kuondosha hasara kwa taifa. Lakini jengine niende kwenye suala la umeme. Hili suala la bei za umeme, mimi nazungumzia umeme wa mijini, sizungumzii umeme wa vijijini ambao huo tumeshaujua ni shilingi 27,000. Mheshimiwa Waziri, watu wa mijini ambao tayari wana umeme, wale wenye uwezo tayari wameshaweka umeme. Kwa maana hiyo watu ambao hawajaweka umeme hawana uwezo. Kwa nini sasa Tumekwenda kuweka bei ya 320,000, 500,000, 600,000 bila kuangalia hawa maskini ya Mungu. Watu wanaishi mjini, wanasaidiwa na watu wa vijijini. Kwa maana hiyo lazima hizi bei za umeme kwa sehemu za mijini bado tuziangalie. Hizi 320,000 ni kubwa mno, maskini ni wengi pale. Tuna umaskini mkubwa katika nchi hii hata kama watu wanaishi mjini. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba bei hii ya 320,000 ni kubwa sana, hata kama hawatalipa 27,000, lakini iangaliwe ilipo ya nafuu. Ameshauri hapa mbunge wa Manonga kwamba wao walikuwa wanalipa 170,000, hiyo kidogo ni affordable, lakini huwezi ukalipa 320,000 hata kazi huna, na wewe unataka umeme, unataka kuuza ice cream, unataka kuuza biashara ndogo ndogo, lakini hamna. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili naomba uliangalie ili tupate bei nzuri. Lakini pia pale ambapo mwananchi ameshalipa kuunganishiwa umeme, kunakuwa na muda mrefu, anafuatilia muda mrefu. Tunaomba uje na commitment hapa, baada ya kulipa atachukua muda gani na kuunganishiwa umeme, kwa sababu watu wanachukua mpaka miezi miwili mitatu wameshalipa, lakini hawapati umeme. Kwa hiyo tuambie muda halisi hasa baada ya kulipa ni shilingi ngapi, na baada ya hapo nini kitafuata kama mwananchi hakupata umeme. Lakini jengine, katika hotuba yako hapa sikuona sehemu ambayo kutakuwa na ukarabati wa mabwawa kama vile Hale, Kidato, Nyumba ya Mungu, Rusumo, ambao haya ni mabwawa yetu ambayo sasa hivi yanatuzalishia umeme. Hakuna ukarabati. Kwa maana hiyo unapokuja kuwind up utueleze kwamba haya mabwawa ambayo sasa hivi ndio tunafaidi keki yake yana mpango gani kuendelezwa, kwa sababu sasa hivi unapokwenda pale ukiangalia ile mitambo imechakaa. Kwa nini tusiipangie mipango ili ikawa nayo ni mizuri iendelee kutupa umeme wa uhakika? Nije kwenye suala la mafuta. Kwa kweli suala la mafuta napongeza bei ambazo zimetangazwa kwa sababu zimekuja kuleta unafuu mkubwa kwa Mtanzania. Kwa mfano Dar es Salaam imepata ruzuku ya kila lita ya petroli shilingi 306, lakini diesel 320. Hii ni nafuu kubwa. Hii ni nafuu kubwa. Mheshimiwa Rais anapaswa kuongozwa, kupongezwa, lakini pia wizara imefanya kazi nzuri. Tunategemea kwamba huu mpango utakuwa ni endelevu na wananchi wapate nafuu, waweze kufaidika na hii hali nzuri ya mafuta. Lakini jengine nataka kuzungumzia hii TPDC. Mheshimiwa Waziri, hii TPDC ina mchango mkubwa kwa taifa. Tuliunda wenyewe na kwa ajili ya kufanya biashara ya mafuta. Lakini cha kushangaza, hii mtaji wake wote umemegwa na TANESCO. Na sababu ni nini? TANESCO wanauziwa umeme kwa kutumia gesi, lakini hawalipi. Sasa leo unakuja kutuambia unaanzisha vituo vya Tan Oil. Unakuja unaanzisha vituo, yani unaandaa nguo za mtoto, lakini mama unampiga viboko, atazaaje huyu mama? Sasa asante sana Mheshimiwa Spika. Mwenyekiti.